Kwa hiyo ninaomba kwa nafasi hii hawa ambao leo hii tunawashangilia sasa wamemaliza rasmi mwaka wao 25 au mwaka wao wa 50 wa utume, ninawaomba waje hapa mbele. Hao wa miaka 25 naomba waje hapa hivi, naombeni wote pamoja na miaka 50, naombeni mjipange hapa. Wanajubilei tunawaomba mjipange hapa hivi. Na miaka 50, mwaka 50 naomba akae katikati, wengine wakae pembeni mwake. Kwa kuangalia watu kule, naomba muangalie watu. Mzee Ambrosi Mosha kaa katikati. Naomba msogee kabisa huku, mtawanyike, tawanyike, msibanane sana, mpate hewa. Na huyu wa miaka 50 ili aweze kuonekana vizuri, mwachie nafasi ya kutosha. Amechapa kazi miaka 50, sio kitu kidogo. Bado naomba mpatie nafasi ya kutosha. Padre Florence, sogea kidogo hivi. Na ehe, safi kabisa. Na sasa ninaomba wale ambao watakuwa na jubilei mwakani, ninaomba mjongee mbele. Mtakao kuwa na jubilei mwakani walau miaka 50, najua aha, mpaka sasa hivi hapa kuna majina, kuna kwanza Padre Stefano Nyilawila mwaka 50. Padre Nyilawile karibu. Naomba Padre Nyilawila ushuke chini chini, lakini ukae mbele ya Padre Ambrose Mosha. Ndio. Kaa mbele yake, kaa mbele ya Padre nani, mstari unyoka, kaa mbele yake hapo uonekane. Ehe, safi kabisa. Kwa miaka 25, kwa kweli miaka 50 ni mwenyewe tu mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo. Miaka 25 kuna Padre Benedict Mfumbwa kutoka Segerea Seminari, namba aje mbele. Alafu mwingine Padre Innocent Mrabu kutoka Goba Matosa. Ehe. Kaeni pembeni ya Padre kulia na kushoto kwa Padre Nyilawila tafadhali. Alafu kuna ni hao, mmoja kulia mwingine kushoto. Kama kuna mwingine ambaye mwakani ataadhimisha jubilei na kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hatuna taarifa zake, labda ajitokeze. Usiogope kama kuna ambaye mwakani ataadhimisha jubilei. Aha, kama msahau paroko wa ehe, safi kabisa. Kuna mwingine jamani, kama kuna mwingine aje mbele. Padre Shemfumbwa na paroko hapa, naomba msogee kidogo hivi, mumpatie nafasi Padre Nyilawila aonekane vizuri. Miaka 50 sio kitu kidogo. Sawa sawa. Ninyi wa miaka 25 na 50 mnakumbuka mwaka jana mlipopewa msalaba, mliupokea msalaba na kila mmoja kwa wakati wake akaubusu, na baadaye mliondoka nao, mliondoka nao, mliubusu na mkaondoka nao, mmoja wenu aliondoka nao, na sababu mlijuana, ikawa kwamba msalaba unapita kwa kila mmoja mwaka, labda mwezi kwa mwingine mwezi na kadhalika. Sasa hawa ambao ni wa mwakani, pengine baadaye idadi yao itaongezeka, watajuana wao wenyewe na kuangalia kwamba msalaba huu kila mmoja atakaa nao kwa muda gani. Kwa hiyo ninamkabidhi msalaba huu huyu mzee wetu wa siku Padre Ambrosi Mosha, kwa sababu kwa kweli miaka 50 sio kitu kidogo. Auchukue msalaba huu, alafu atamkabidhi Padre Nyilawila, kwa sababu yeye na yeye mwenyewe mwakani miaka 50. Padre Nyilawila ni wazi ataubusu msalaba, Alafu pia atawapatia mapadri hao wengine wa miaka 25 walioko upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto. Sasa namkabidhi Padri Mosha ili ampatie Padri Nyilawila. Atampatia Padri Nyilawila. Naomba uende mbele yake kabisa, umwangalie, umkabidhi. Padri Nyilawila, pokea, ubusu. Ehe. Padri Mosha, naomba urudi nyuma. Padri Nyilawila, naomba sasa wakabidhi wengine na wenyewe waweze kubusu msalaba huu ambao ni ishara kwamba wanabeba msalaba pamoja na Kristo. Naomba wapatie na wenyewe wabusu msalaba. Asante. Asante. Sasa ninyi mapadi miaka 50 na miaka 25, msalaba unabaki kwenu na mtakuwa mnawasiliana kwamba msalaba utakaa kwenu kwa kipindi gani kuendana na idadi yenu. Na hapo mwakani sasa tutaomba murudishe kusudi muweze kuwapatia wengine. Padri Nyilawila, naomba sasa msalaba tunaomba kile kiboksi urudishwe kwenye kiboksi kusudi baadaye yeye atakuja kuondoka nao, Na nitaomba mbakie hivyo hivyo kwa sababu kuna kutambulishana. Asante sana Padri Nyilawila, baadaye utaondoka na huu msalaba na mtakuwa mnapokezana. Basi niwatakie kila laheri nini wana jubilei wa siku ya leo na ambao mwakani watafanya jubilei yao ya miaka 50, miaka 25. Tumsifu Yesu Kristo.